Kule Twitter kuna mtu anaitwa Bravin Yuri ambaye aliandika kwamba Tanzania imeipita Kenya kama sehemu ambayo imekuwa na kivutio zaidi cha uwekezaji kwa wawekezaji ambao wanatafuta fursa za kibiashara katika nchi za Afrika Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa survey ambayo imefanywa na hii kampuni inaitwa KPMG. Hii aliiweka leo tarehe 23, ilikuwa ni saa 4 hivi kule kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Huddah the Boss Chick, Huddah Monroe, superstar nchini Kenya, akawa ameichukua hiyo alafu akaweka maneno yake sasa, mchango wake, akasema Kenya will be the oldest country in East Africa. Visit Rwanda, cleanest, safety country in East Africa. Tanzania airport the best now, so clean too. When you land as a citizen, they have scanners like Dubai. You can scan your passport, no going through immigration for citizens and residents. And Zanzibar is flourishing, modern, clean hotels. Let's not talk about Ethiopia. Their airport is the busiest in East Africa. Their development is crazy. We rely on old glory. So hapa anaieleza Kenya kwamba ni nchi ambayo imekuwa ya kizamani. Ukienda Rwanda safi kabisa na vile vile ni salama hapa, yani ni nchi ambayo ni salama zaidi East Africa. Tanzania kwa maana ya airport ya Julius Nyerere International Airport inasema ni safi sana. Ukifika pale kuna hizo scanners ambazo zipo kama Dubai vile vile. Haina haja ya kwenda immigration, kuna vitu vinafanyika faster tu pale. Lakini amesifia pia Zanzibar ikiendelea kuwa bora zaidi ya kisasa na ina hoteli fulani za kuvutia sana. Akaendelea, the first way to accept change is to accept there is a problem, kwamba vizuri sana pale ambapo unataka kubadilika ni kukubali kwamba kuna tatizo. Still home, bashing it and accepting the issues within is the beginning of change. But if you keep saying tuko tu sawa, tutajipata, kila mtu alitupita, anyways washatupita. Ushamba tuko nao sio wa kawaida. Kuna zingine ambazo alizishare ambazo amezifuta. Aliweka kuna video ya huyu waziri Alfred Mutua ambaye alikuwa anaongelea jinsi ambavyo airport za Kenya, KRA walivyo na usumbufu kwa maana kukagua vitu kwenye mabegi, umekuja na nini na vitu kama hivyo. Anasema kwamba hiyo imekuwa ikiwakimbiza sana watalii. Kwa hiyo amesema kuna mtu amemforwardia hii hapa video ya Mheshimiwa Alfred Mutua akiongelea hili, lakini pia ameongelea jinsi ambavyo when I land in a country and I'm harassed by immigration, especially because of my jewelry, I always change the flight to the next day or same day because it killed the vibe and purpose of why I went there. Visit Rwanda, Tanzania, Kenya airport will having you hate your trip for life. Okay. Halafu akaongea pia kuhusiana na hii, I dread going back home every time I travel because that shit airport napanga line kama ng'ombe and that time umechoka, hata business class doesn't make sense landing in Kenya because no damn priority. Go visit Zanzibar or visit Rwanda for your sanity. Akaendelea kusema kwamba Dubai, you land, pick your luggage and off you go. Yet it's better than our third world by far. No second screening unless they have been alerted on you, which is always on the boarding pass. Then they will stop you for random check. Akaendelea kusema kwamba hata you can't bring in gifts for family, inabidi unawapea cash so they sort themselves out, kwa maana kwamba kunakuwa kuna ukaguzi mwingi sana. Akaendelea, have you ever landed in Zanzibar lately? That's the next Maldives. So anasema kwamba kwa sasa Zanzibar ni kama Maldives. Maldives ni kule visiwa ambavyo ni destination ya watalii, panavutia sana, bahari, hotel za kutosha. Kwa hiyo anasema kwamba Zanzibar pia iko hivyo. My friends, Russian investors have landed there and going crazy hotels and villas and they market that to their people. Anaeleza jinsi ambavyo matajiri wa Russia ambao ni marafiki zake wanajenga mavila na mahoteli kule Zanzibar. And they always go there for holiday. The tourism in Zanzibar is soaring. Mombasa hotel mzemze. No aesthetics na interior za siku za Jomo Kenyatta, no entertainment, most boring island to visit. I took my friends to Diani, Malindi and Mombasa and they were like, what is this dead place? Kwa hiyo anaiponda hapa Mombasa. So Huddah, watakuchukia bwana, kwa nini unaiponda sana nchi yako? Anyways, ni maoni yake. Akaja kueleza hapa kuhusiana na also the hardest place to invest in Kenya. You will have to bribe like 10 agencies before you get permission to set up. My friends have seen it all. They always go to other East African countries. When I travel, I sell my country. But when they come, they face so many challenges. It is frustrating. And now at the new tax bill. Okay, so anaeleza kero za Kenya na jinsi ambavyo inakuwa ngumu kuiuza japokuwa amekuwa akifanya hivyo.
Na hapa akaendelea tena. Okay, so huyu hapa akamtumia DM akamwambia, "People think Huddah is bragging or something, but this is so true. Hata sometimes utapata begi zilivunjwa hata after kufunga na kufuli. They should upgrade in so many places." Sa akaendelea hapa kusema kwamba let's talk about local tourism. Kenyans can't even afford most of the places because of how expensive they are. Citizens should be able to get 50 to 70% off on hotels and flights within their own country. That's how you promote local tourism. Hotels are so expensive na inakaa kichaka. Interior is horrendous, plus nothing to even do there. Kukunywa tu, day 2 you're bored as F. Alafu kuna mtu akamtumia pia hii akamwambia, "Aki was in Diani and Malindi juzi and that place looks deserted. It is not the Malindi and Diani of kitambo. Big hotels closed, private homes abandoned. Like sijui if it's the harsh economic environment over here, but the government needs to do something. It is just sad and horrible. There is no vibrance and part of our economy relies on tourism." Okay, so haya ni Mkenya mwingine amechangia kile ambacho Huddah amekisema. Hebu niwaulize wa Kenya, alichokisema hiki Huddah Monroe kina make sense na mnakubaliana naye? Hebu niambie katika sehemu ya comment.